Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Shangwe na vigelegele. Tunaweza kuketi sasa kwa jina la Yesu. Labda kwa mgeni ambaye ametutembelea, yangu naitwa Pastor Dominic Nganga wa Kingdom Seekers Fellowship hapa Kabazi, na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lile ningependa kusema siku ya leo ni siku ambao ni nzuri na siku ambapo Bwana ameweza kutupatia, tutaweza kushangilia na kufurahia kwa sababu Kristo ako pamoja nasi. Na pamoja na hayo, kuna mambo nataka tushiriki pamoja kwa sababu inafaa. Na wakati tumetoka katika mlima wa Bwana, kuna mambo nataka kuguza kidogo kwa kifupi tu. Na wakati Yesu alikuja hapa duniani, alikuja kutafuta kile ambapo kilikuwa kimepotea. Bwana asifiwe sana. Kile ambapo kilikuwa kimepotea ndiye alikuwa amekuja kutafuta. Na hivyo basi ilibidi yeye ili aweze kupata nguvu ya kufanya kazi yenye Mungu alimuitia, ilibidi yeye atafute siku kadha, 40 days, ili aende mlimani ili akaweza kuomba pale, sababu maombi ndiye huwa inabadilisha mambo. Sikujua kufanya kazi, sikujua kupanga, lakini maombi inabadilisha mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Mahoya macenjagia maũndũ maingĩ, yaani maombi inabadilisha mambo mengi. Kupitia maombi unaweza pona, kupitia maombi njia inaweza funguka, kupitia maombi baraka zinapatikana. Bwana asifiwe sana. Yeye akachukua hatua akasema kwamba ataenda mlimani. Mkikumbuka wakati ilisemekana ataweza kuomba, wakati alijua atashikwa, alienda mlimani wakiwa na wanafunzi wake, na akawaambia, kaeni hapa na muombe ili mimi niende nikaombee pale. Akachukua hatua ingine, akachukua hatua akaenda pale mbele zaidi kuliko hawa, maana hawa amewawacha hapa. Akachukua hatua ingine akaenda juu ya mlima zaidi, mahali peke yake faragani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akachukua hatua ingine pale faragani, akaenda peke yake ili aende akaombe pale maombi yake ya kibinafsi. Na hawa wakaambiwa wajiombee, maana alijua mambo ikianza usipokuwa umeomba kuna mambo itaharibika. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nifungie mkono, nifungie mkono. Bwana asifiwe sana. Na maana watu walifahamu ya kwamba, na mitume walifikiria ni kukaa tu na Yesu saa zote, wakakosa kuelewa maombi ndio inafungua njia, maombi ndio inatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakalala. Yesu akaenda tena akakuta wamelala, akawaambia hamwezi mkaomba hata lisali moja, ni kulala tu mnalala. Tunakubaliana tuombe na nyinyi mnaenda kulala. Akawaambia ombeni, msiingie katika majaribu, maana majaribu iko mbele yetu inatugojea. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda tena akakuta wamelala. Akakuja akawaambia ombeni basi, amini, laleni basi. Gutinathi wega we guku atwira atira gikomei. Hapo walielewa kuna mambo inafanya nini. Na ndio naona wakati ule Yesu alishikwa, Wale walilala walibeba kisu na upanga, wakaanza kufanya kazi ya damu na nyama, wakakosa kuelewa kweli tulikuwa tumeambiwa tuombe. Wakati wote unakataa kuomba, unakuwa ukikata kesi kupitia akili yako, kupitia mawazo yako na experience na vile unajua. Lakini wakati unakubali kuomba, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakubali kuomba, Roho Mtakatifu anakusaidia kupanga, anakusaidia kuongea, anakusaidia kujua vile utafanya, kwa sababu umekubali maombi. That's why kuomba ni mzuri. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu 4, the book of Luke chapter 4. Luka Mtakatifu inasema kwamba na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, iambie jiwe hili liwe mkate. Luka baka 10 baka 10 nasema, kwa maana imeandikwa. Sorry, turudi hapa 9, ninataka tukibia sababu ya muda. 9 inasema, akamwambia, akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamuweka juu ya, ni shetani sasa, akamuweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini. 10 nasema, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde. 11, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Twende gapi? Twende 12. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. 13. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Angalia mimi sasa. Baada ya majaribu mengi ukiwa mlimani, wakati ulikuwa mlimani wale walikuwa naomba. Majaribu ni mingi sana. Maestani aliniambia aliitiwa kazi mahali ya kuweka gypsum yesterday. Na wakati alienda yeye wengine hawajui anaomba. Lakini akiwa juu ya ngazi, nasikia kisungusungu anatoka kwanza. Wanafikiri ni ngazi anatengeneza, lakini ni kisungusungu. Majaribu ni wakati tulikuwa tunaomba kwingine, na hata saa hii wananunuliwa lunch. Pia karibuni lunch, karibuni. Yeye akasema ati tumbo yangu ina kasi. Ningemwambia angesema tu mimi niko sawa. Ni majaribu nimi, na si chakula peke yake, hata mambo mengine kama vile Yesu alijaribiwa na Ibilisi. The moment umekubali kuingia mlimani mwa Mungu, ni lazima uwe na majaribu ya kila aina, na sana sana ni Marafiki wanatumiwa. Naweza kukwambia hivi, unaweza kuwa na mawazo ya kuenda kuona mtu upikie chai pale na rugero baadaye ni wewe ulijiingiza huko. Wakati wa maombi unafaa kuwa mlimani. Yesu ndio alikuwa naenda mlimani. Alienda huko maana pale hakuna mikate. Alienda pale maana hakuna marafiki. Alienda pale maana hakuna nyumba ya mtu. Pale mlimani hakukuagi na kitu kingine, ni upepo peke yake. Kama kuna sauti ni ya ndege wa angani ama sauti yako ukiomba. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akachukua hatua, akaenda pale nyikani, akaenda pale mlimani. Kule walikuwa na shetani peke yao wawili. Saa ile Yesu anasikia kama sina nguvu, mpaka anasikia kusinzia. Saa ile mtu anaomba anasikia kusinzia. Ukiingia kwa gari, kitoka hapa mpaka pale, sikia kulala. Kwa macho usipitishwe, sababu mwili inakuwaga weak. Na hiyo weakness ndio watu hawapendagi. Nindi hoya hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ angĩkĩhoya hĩndĩ ĩngĩ ona wiki ta kila mwaka mũndũ ahoya alitonierwo. Hiyo ni weakness, ni kutorokea majaribu hiyo. Na kama unatorokea hiyo majaribu, usidhani baraka zinaweza patikana. Baraka huwa zinapatikana kwa yule mtu anaweka moyo wake konde na anakubali kuondoka na kusema nimeamua, nimekubali Bwana kukutumikia, nimekubali kukufuata, nimekubali kukusikia, tutapelekana na wewe. Na wakati Petro alielewa ya kwamba walikuwa wamekubalia na Yesu atapelekana, yeye akamkana. That's why unaona anaenda pale kulia. Hakuna haja kukataa kuomba. Baadaye majaribu kija unaanza kulia. Pastor tahoera, he kiroto ndotire kiũru, kiroto kiu kirauma naku. Unafaa kuomba uone baraka zikimwagika katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati umekubali kuomba, umesurubisha mwili wako hivyo ili Mungu na yeye achukue ushukani. Hey, Pastor no hije, si nitakonda sana. Sisi tumefanya nini mpaka watu hawezi jua. Kukonda, utakonda mwili wa juu, lakini wa ndani. Haleluya. Hata kama mwili wa ndani imechakaa, ya juu imechakaa, lakini ya ndani ina utajiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu wa ndani amebeba kama stima kwa sababu ako na roho wa Mungu. Praise the Lord. Haleluya. Maana amebeba nguvu za Mungu. Wakati ingine unaweza kuta wakati unaomba ndio mambo unakwaswa kwaswa, na niliambia watu hivyo. Lakini kwa sababu unajua unaomba kwa nini. Tulitangazia hii mwaka ni ya baraka. Tulitangazia hii mwaka ya kwamba tutaona baraka zetu. Haitafika mwisho wa mwaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafika Disemba kama hatutapokea baraka zetu. Aliye nasikia asikie vile neno la Bwana linasema. Bwana asifiwe sana. So I must, lazima niombe, lazima nijikane, lazima nijiweke wakfu ili baraka isije ikasuiliwa. Sababu ya kuogopa kuomba, sababu ya kuogopa kufunga, kwa sababu ya kuogopa kukaa njaa. Afadhali nikae njaa 21 days, lakini mwaka mzima nitakuwa nikipokea. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kizuri cha Mungu kinapatikana maana ninajua kuhubiri. Eti kwa sababu nimeokoka tu, ni lazima nishibe chini mpaka maji itoke. Hallelujah. Lazima niangalie na nitafute gaze kwenye baraka ziko ama matunda iliko. Maana ikiwa juu, lazima nichukue hatua. Nitafikia ile matunda namna gani? Nitatengeneza gazi ili nipande bila kuogopa, na ikivujika je? Na nikianguka je? Mimi nataka zile matunda. So ninafaa kufanya nini? Kutafuta gazi ya vile nitapanda nichukue nini? Zile matunda. Hivyo lazima kama nataka baraka, ni lazima nikubali kuomba, ni lazima nikubali kujiweka kando Na starehe zingine na mambo mengine ili nishiriki baraka ambapo Mungu ameniahidi. Bwana asifiwe sana. Nasema kwamba yeye anajifishaga. Ngai nĩehithaga. Mungu huwa anajifishaga. Anajifishaga tafu. That's why tunasema kuna maombi 7 days, 21 days, 40 days. Ili wewe ambao kuna mambo unataka kuambia Mungu, umutafute. Natafuta maana anajifishaga. Kenyone kana mundu ucio serious. Kenyone ukathio Ngai ukehinga umuthi. Ukageria guturia maru. Ukageria gwitana nĩehithaga, anajifunga, anajifishaga ili atafutwe. Lakini wakati utamshika kama Yakobo, lazima atakuashiria baraka, hata kuacha hivyo. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hata kuacha hivyo. Tulikuwa tunang'eng'ana na yeye. Jamani, inatoka mlimani. Sasa hivi tulikuwa waliambiwa je, wakaongea, wakamalizana ili wateremke kwenye kuna watu, ili Petro atoe panga yake. Sasa hiyo alikuwa ameteremka kutoka wapi? Mlimani. Na sisi tutatoka mlimani tukikula meza la Bwana, tutakuwa sasa chini. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ arĩe mũgate, hĩndĩ ĩyo mũndũ anyue cai. Haleluya. Na by the way tumepikiwa kachai. Si tumepikiwa kachai pamoja. Amen. So wakati uko mlimani, mawazo ni mingi na mawaidha ni mingi. Una decide kukaa vizuri na Mungu. Mawazo mengine nakwambia, mtu akatai kauli haraka hivyo. Fikiria kwanza. Mpaka unaambiwa when the deal is good. Praise the Lord. Yesu akatoka mlimani. Ambia jirani yako Yesu akatoka mlimani. Mwambie Yesu akatoka mlimani kama ameshinda vita. Ende namba 18. 18 inasema aje? Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, tena kuacha nuru, kuwaacha huru waliosetwa. 19. Na kutangaza mwaka wa Bwana ulio Ukiweza kufunga Biblia sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa la Kristo. Haleluya kanisa la Jehova. Pungia mimi mkono. Praise the Lord. Eti Roho wa Bwana yuko juu yangu. Ni baada ya kutoka mlimani, pale ndio Roho. Haleluya. Haleluya. Roho anakuwa pale mlimani wakati unaomba, anakusaidia, anakusimamisha, anakuongoza. Baada ya hiyo Yesu akateremka akasema, Roho wa Bwana ako juu yangu. Kabazi belongs to Jesus. Haleluya. Familia zetu atabadilika, maisha yetu itabadilika, mwito wetu utafanya kazi, hatutakuwa the same again, maana kuna Mungu wa mbinguni ako pamoja nasi ambaye ametuwezesha kusimama 21 days hata siku ya leo, na katika mwaka yote hii atatushikilia, atatusaidia, atatupigania, atatushika mkono. Vita zikisimama atasimama nasi, magonjwa ikiingia atakuja kutuponya. Na maana Roho wa Bwana ako juu yangu, ameniita ili nikaweza kufungulia wale wamefungwa. Haleluya. Wale ambao wamefungwa. Inaje mima nĩyorerwo ũkamahingũre. Haleluya. Kifata unaambiwa Roho wa Bwana ako juu yako, simama, anza kuonyesha. Praise the Lord. Haleluya. Ikiwa Roho wa Bwana ako juu yangu, nitamuogopa nani? Ni nani anaweza kuwa kinyume na mimi? Ni lazima nitasimama, ni lazima nitasonga.
Shetani apende asipende, alete majaribu gani, alete maneno gani, aongee masauti gani, ninatangaza masauti yote haina uwezo, haina mamlaka. Masauti ya kila aina ninainyamazisha leo in the mighty name of Jesus. Katika maisha yangu, katika maisha yako, hiyo masauti inanenaga ya kwamba hautabarikiwa, tunaitangazia leo, maana Roho wa Bwana ako juu yetu, ya kwamba hatutaonekana. Shetani akijaribu hataweza, akiongea hatutasikia, maana tuko pamoja na yeye. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Ile jambo imekwama mwaka hiyo ambayo imepita, hii mwaka haitakwama. Hii mwaka haya, hii mwaka hiyo mambo ulitaka kufanya haitakwama, maana Roho wa Bwana ako juu. Na Roho wa Bwana akiwa juu yako ni ili ufungue wale wamefungwa, watangazie Injili, watangazie kufunguliwa kwao. Wacha kufunika nyumbani. Watu akuhunjĩria mũno, ũririe mũndũ, ũkoria ũyũ, ũkoria ũyũ, nĩ wega ndĩmwĩre, ndĩmũhoere honoke. Hiyo maneno wacha. Kila mtu wako na roho wa Bwana. Na siku ya leo, haleluya, tukitoka mlimani, utukufu wa Bwana itapelekana pamoja nasi. Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana itapelekana nasi. Shetani hatatuona tena. Haleluya, tutasonga mbele, hatutapingwa, hatutazuiliwa, hatutafuatwa. Hii ni mwaka wetu, this is my year, na nitasonga na nitaendelea, na ile milango imefungwa yote inafunguliwa kwa ajili yangu. Mwimbaji akasema kwamba ninajua Bwana anatengeneza njia. Hey, evangelist, ni ũraigua hata ninajua Bwana ananitengenezea njia na ametengeneza njia kwa ajili yangu. Haleluya! Mahali nilidhoofishwa, hii mwaka sitadhoofishwa. Mahali nilipingwa, hii mwaka sitapingwa. Mahali nilizuiliwa, hii mwaka sitazuiliwa. Mahali niliondokewa na watu, sasa nitapata kibali. Sikiani kuambia jioni ya leo ya kwamba Bwana atafuta mtu ambaye anaelewa roho wa Bwana ako juu yake, asimame na aseme yes, mimi ndio wa kwanza na Yesu ako pamoja nami na roho wa Bwana ako juu yangu. Nitaingia mahali sikuingia, nitasimama mahali sikusimama, nitaongea na watu ambao sikuongea na wao, mahali sikuwa na kibali nitapata kibali. Pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Hallelujah to the highest. Jehovah is together with me, na atanisaidia. Hii mikono yangu ataipaka upya, hii miguu yangu itapeleka injili. Haleluya! Nitambeba Roho wa Bwana kila mahali nitaenda, sitakuwa peke yangu. Yesu amenishika mkono. Mwimbaji akasema, niko tayari Bwana, nifanye kazi yako. Nitafanya kazi wapi? Milimani, mabondeni, forever I go, nitafanya kazi yake. Kuna kitu nataka kusema, nimesikia niseme, hatutafanya kazi ya Mungu tukiwa maskini. We mundu utanaigua eterere kiu kingi kiu ndakwira kia mbere nĩkĩiganĩte. Hatutafanya kazi ya Mungu tukiwa maskini. Tutafanya kazi ya Mungu tukiwa na pesa mingi, tukiwa utajiri. Kanyamu taka tũrauga ka 50 mũndũ arĩruta ũguo ta haha twara haha ũgatwara harĩa ũcio ũkarĩkia. Haleluya. Niliwaambia kwamba wakati imefika sasa, kama hujaenda driving enda sasa, na tukagũre ngari ngũrũ. Nĩ mũndũ ũtaranyita ũrĩa ndĩroiga. Ngai mũtiũke ibada-inĩ, mũtiũke ibada-inĩ. Haleluya. Tiga kũgũra ngari ngũrũ tondũ Ngai nĩ arakũrathima ĩtindage ngaraci umae kũu na ũiro mũingĩ. Ngai nĩ egũkũhe ngari njerũ, Ngai nĩ egũkũhe gwaku we ũtarĩ na gwaku. Haleluya.
Mungu atakupatia shamba yako kama huna. Na wale wako na shamba eka 2 peke yake, wacha kuinua mabega. Huna shamba, hapo ni mahali ya kujenga. Itisha shamba mzuri. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ni vyema kumwambia Bwana, ona niĩ Mwathani ũkĩrathima arĩa angĩ, unibariki hata nami, usinipite. Hallelujah. Hii ni mwaka ya kuanza kutembea. Nyonaga itara leo kuna siku itafika hamutaenda. Usiwe mmoja wa kushangaa, uwe mmoja wa. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana ukitoka mlimani na Roho wa Bwana akae juu yako, utaweza kuambia milima iondoke na itaondoka. Ile inahuwa inakuzuia haitakuzuia tena. Haleluya. Ile milango ilifungagwa na marafiki na watu wengine, haleluya, itakuwa open. Itakuwa fanya hivi, itakuwa hebu simama, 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 fanya vizuri. Itakuwa aje? Twike wega ũkenete ta mũndũ anga. Hey, kama askari wa Kristo, itakuwa milango yote imefungwa, itakuwa na ikikuwa open ni kwa sababu yako. Na wewe usiwe mchoyo, uwe wa baraka kwa wengine, uwe wa baraka kwa wengine, usiwe mchoyo na mfuko yako tene ciakwa nĩ ciakwa. Na kama hukupewa vile umepewa, na wewe uwe baraka kwa mwingine. Ukiwa baraka kwa zinaongeze wangora mukagira 100,000, wamukire 500,000, wangora mukagira 1,000,000, wambie kwamika 2,000,000, sababu na wewe si mchoyo. Haleluya. Kwĩna Ngai ũracenjia mĩtũrĩre ya andũ. Kuna Mungu anabadilisha maisha ya watu. Haleluya. Ninasikia kushikana na yeye, nasikia kutembea na yeye, nasikia kuishi na yeye. Ũcio tonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũrathimana. Ameamua. Ũrakiuga na guoya. Ameamua. Uga tu na guoya, ũrauga na authority haina. Sema tena, ameamua. Ehe. Mi nasema na sauti. Akisema ndio. Haleluya. Na ndio hiyo yake akisema, haleluya. Hata ndugu zangu, hata dada zangu wapinge, haitapingika. Haleluya. Hata wale wazee kuniliko wakipinga, haitapingika. Tito nĩ moka na mbuĩ haha, tito nĩ moka na mĩkwanjũ, tito nĩ moka na maũndũ mangĩ, hawatapinga, hawatapinga, because the Spirit of God is upon my life. Hallelujah. Hey, nĩ ũraigua ndĩraigua hihi atĩ Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũngĩtĩra hinya? Ni jambo gani itanishinda? Guza watu wawili watatu, ambie the Spirit of God. Mwĩre Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa. Mwĩre arĩ igũrũ rĩakwa. Ndĩrona angĩ marũgamĩte tu matiraria. Si umwambie huyo ako nyuma yako na huyo mwingine ako mbele yako. Mwĩre Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa. Haleluya. Mwambie amenipaka mafuta. Na ndũkauge na guoya, uga na hinya. Mwĩre na hinya ta evangelist. Haleluya. Mwĩre arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ anjitĩrĩirie maguta. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Wale wagonjwa wapone. Haleluya. Wale wamepingwa siku ya leo hawatapingika tena. Wamezuiliwa miaka nyingi, kuanzia siku ya leo tunaweka mpaka, hawatazuiliwa tena, hawatapingwa tena. Tunakata minyororo yote, tunaondoa minyororo hiyo, kamba hizo waliweka tunaziondoa. Maisha yetu itakuwa free kama ndege, kama ndege. Haleluya, kama ndege.
Katika mtego ya wawindaji, mitego yote inavunjika, mitego yote mi nasema maisha yangu, mitego yote, mi nasema yangu, sijiambie na wewe, mitego ya yote imevunjika katika maisha. Jiwekele mkono, mitego yote imevunjika siku ya leo. Ninatangaza mitego yote ya ibilisi, ya maneno mabaya na masauti mabaya yote, natangaza imevunjika leo, imevunjika leo, imevunjika leo, maana Roho wa Bwana ako juu yangu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, nasema shangwe na vigelegele. The Spirit of God is upon me. Hallelujah. Ha, nasikia kuchangamka, nasikia kuchangamka. Ati Roho wa Bwana ako juu yangu. Hata wale walisema sitaendelea, waambiwe vizuri, nitaendelea. Siwaambie, niwe nakwambia, mimi nasema kivyangu. Wale walisema sitaendelea, mimi nitaendelea, si kwa nguvu zao, sababu ya nguvu za Mungu, maana Roho wa Bwana ako juu yangu. Na ile maneno na ile masauti inaletaga majaribu katika maisha yangu, haleluya, haitaniona tena, haitaniona tena. Na vita zote za magonjwa na maradhi hazitaniona, haitaniona, maana Roho wa Bwana hawezi kaa mahali kuna magonjwa. Hey, hawezi kaa mahali kuna umaskini. Anaingiaga analete utajiri, anaingiaga analete amani, anaingiaga analete umoja. Haleluya! Zile familia ambazo hazipendani, haziko pamoja, natangaza hizo familia kuanzia zile zimeakilishwa hapa katika hii madhabahu, hizo familia zipendane, zipendane, hawatapingana tena, hawatakosana tena, because the Spirit of God is upon my life. Haleluya! Ameamua, nani apinge? Bwana asifiwe sana. Siku ya leo ni siku njema. Uimbaji nisemaje? Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.